Unajua, the theme of this conference is realize.
In the name of Jesus. Welcome, sir.
Thank you.
Karibu.
Bye. Wow. Hallelujah. It's good to see us again. This place is just full of the glory of God. And you'll want to continue just to worship and worship, but we shall do it again and again. The Lord bless you. Thank you, musicians. You may be seated down. And I'm going to ask that don't be seated so far, please. Just move to these front seats. I want to talk to us, and if need be, just be close to you. Thank you, Jesus. Wow. Yeah, you may be seated, listening to the teaching as I was right there. And I could almost say, hallelujah. And then I could understand that there is this or somebody will hear from And then I would distract the meeting by saying, hallelujah. Bwana asifiwe. Wow. Guys on the instruments, God bless you. Doing a good job. Amen. Hallelujah. The Bible says in Proverbs 18 that where there is no vision, people perish. Where there is no vision, people perish. And I told us yesterday that this word perish haimaanishi kukufa, inamaanisha kukosa udhamana. Sema kukosa udhamana. Sema tena kukosa udhamana. In life you will walk around on the road or wherever you go, na unakuta wale watu wenye wanakaa kama hawaendi pahali. Na unakuta kwamba ukikutana na watu kama hao, when you meet with people like those, even greeting them, when you don't have value in this life, even getting people to greet you can be a problem. Yes, amen. Yeah, you have seen, somebody, like let's say people are fighting to greet the president or the governor and have a photo with them because of the udhamana walio nao. Now, this life is all about value. Somebody say value. Come on, say it again, value. We didn't come here just to exist and go to school, get a degree, get a job, get married, get children, and then die. There is something higher. Amen. And I want to pour my heart to you. I have gone above looking at the congregation. If I get just a brother like this and a sister, and they are ready, I can pour the whole of my heart to them, because I know one man like this can transform the whole nation. So that is why I am so serious with this issue of vision. When the man of God talked to me about vision, I looked at it and that, it was really reviving a lot of things in me and reviving a lot of the visions that I have in me and some other visions that looked like they are dead. Now, without vision, people perish. One of the greatest tragedies in your life ni wewe kusettle ati kwa sababu umeolewa, uko na watoto wawili ama watatu, and umeenda shule, uko na degree, wewe ni mwalimu, and if the only thing that you can be able to tell us in future is that you are a retired teacher, you are a failure. Ninajua nitakanyaga mtu. Ati, I am a retired teacher, so what? There is a lot that you need to do in this life. And I thank God I was listening to the man of God, and especially when he started by saying, kuna hivi vipengele vyenye ametufundisha ya kwamba where vision originates from. Vision originates from God. You can get a vision from God, isn't it? Vision, na penye nilipenda sana is that vision can originate from trouble. Hiyo ni mzuri sana. Unajua watu wengine trouble isipoingia wanakuwa tu walalo. They are going nowhere. That is why sometimes trouble zingine sio za kuombea, ni za kushukuru Mungu.
Ati umefukuzwa kwenye unaishi, shukuru Mungu. Wacha kulialia watu na kupigia watu simu. Oh, sasa wamenifukuza. Amuka. Look at your neighbor and tell them, hiyo ni kuamushwa. Ati umeachwa sijui na nani. Sometimes unaachwa na watu kwa sababu all your eyes, all your mind, all your strength imewaangalia hao watu. So what happens is that Mungu anafanya unapigwa teke so that you go and land in a place that can make you to wake up. Yeah, long time ago we used to have these people who used to go in town, alafu sasa anaenda kwa ndugu yake ama kwa anko yake, anakaa hapo afunguki macho. Wakati atafukuzwa ndio sasa ataamuka ati hey, hey. Anaamuka sasa na anakuta amechelewa. Wakati wa kununua stove hakununua stove, wakati wa kufanya hili na lile, sasa ako tu pale. Comfort zone is a terrible place and nothing can grow in comfort zones. Bwana asifiwe. Oh yes, comfort zone. So a vision can come from trouble. Some things that are happening to you to pain you, don't just get annoyed, they are waking you up. Not every pain is of the devil. How many people are listening to what I'm saying? Oh yes. Don't just hate people. Sometimes we used to hate our teachers. Na kumbe mwalimu anakusaidia. So we even bless God for the retired teacher. Bwana asifiwe. Now, everybody must have a vision, my brothers and sisters. Because in Proverbs 18, where there is no vision, people perish. To perish ni kusema mtu kukosa kuwa na value. These people that I'm telling you, you can meet on the road and they're just sitting there. Si ati kwamba hakuna maono. They have just been there and they're waiting for somebody to do things for them. Look, there is a season in life ya kufanyiwa mambo. Na pia tena unakuja season in life ya wewe sasa uamuke. Inua mkono sema ninaamuka. Come on, sema tena naamuka. You see, even our sisters that are married and you're married to a good brother, you're married to a good man, that is okay. But you also have to have your hand in that marriage. Sio tu kufanyiwa kila kitu mpaka kununuliwa kiberiti. Hapana. You have to wake up. And the people that have gone to school and you are still at home, you are 25, 26 years, you also need to wake up. This life is all about waking up. Now, kuna kitu mbaya sana yenye nilijifundisha the other day ya kwamba Africans wake up too late. Umesikia vile nimesema? African, especially wakati ako kwa comfort. Na wapendwa, wacheni tuongee ukweli. Si unaonanga wale watu wenye wamekuzwa kwa mashida wanakuwa watu sharp sana na wanakuwa watu wa kumake it in life. Lakini wenye walibringiwa up, kule nilitoka kulikuwanga na headmaster karibu na sisi. Sasa hao watoto wa headmaster kila mara walikuwa wanakula mandazi wanakula mkate. Sisi tulikuwa tunakula mkate 24th December. 24th ndio chapo sasa. Na hizo chapati we did not even care. Yani ikipikwa iive ama isiive, so long as ni chapati. Sasa the other day ndio nilirealize, aya, kumbe chapo inaweza kupikwa ikatae kuiva vizuri. Now I can choose. Lakini those days ukinipatia kama chapo hata kama ziko white ndani mimi sijali. Nazipeleka kwenye zinaendanga. Now, when people live in comfort zones, they don't have vision. So trouble ingests, trouble brings a vision. Sasa unaanza kuona, oh, kumbe I've been renting a house for too long, kumbe naweza kutafuta nyumba yangu. Kumbe I should not be depending on my uncle or my big brother. There is a season to depend on people and there is a season to wake up. So everybody has to have a vision, their personal vision, your personal vision, your family vision. Na unajua, when we talk about personal vision, tunaongea kuhusu mambo yote. You need to have a vision, the education that you want to get. You need to have a vision, the house that you want to live in. You need to have a vision, the attire that you want to have. You don't put on everything like everybody. There is the you that you begin to bring out of you. Did I say something? There is the you that you need to bring out of you. Yeah, the problems that we have is that people copy a lot. People don't have their own vision.
Na unaona hata wabunge, mtu akitaka kuwa president lazima alete maono ile yenye anataka kufanyia country, ama an MP lazima alete maono. Sasa in your life you must have a vision. Now lift up your hands like this, take a minute and say, Father, help me to have my own vision. Pray that prayer for a minute. Father, help me to have a vision in the name of Jesus. Nakataa kukaa pahali pamoja. Help me to have a vision. Help me to have a vision in the name of Jesus. Open my eyes, grace for my own vision in the name of Jesus. Help me to have my own vision. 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 Father, help me to have my own vision in Jesus' name. Somebody say amen. Come on, say it again, amen. Sasa inabidi ukuwe na maono yako mwenyewe, ujue unataka nini kwa hii maisha. Ujue watu wakikupeleka pahali, tuseme kama kwa boutique, na wakuambie sasa chagua ile nguo unataka. You should not wait for somebody. You know, everybody, most of the people wanataka confirmation. Unaonaje hii? Unaonaje hii? Na hii unaonaje? Na. You should know what you need. Even when you go to a hotel to eat, you should know the food that the kind of food that you need to eat. Are you listening to what I'm saying? Have a vision. When you are relating with people, what kind of people do you want to relate with? Ni sampuli gani ya watu wenye una you don't just relate with everybody. Are you listening to me, brothers and sisters? You must have a vision, because people without vision, they perish. So your vision, you have to cultivate your vision by yourself. You have to let God give visions to you, and let also trouble, allow trouble to minister to you. Bwana asifiwe. Now, yesterday tuliona ya kwamba mambo ambayo yanaweza kufanya we realize our vision. Number one is what we call commitment. A quick recap. Somebody say commitment. Sema tena commitment. Yeah, na tukasema kwamba besides having your own vision, pia tena wakati unakuja church, have a vision in the big vision. I will say it again. Have a vision in the big vision. Have a vision in the big vision. Mama, wakati umeolewa and you find your husband ni mtu sharp, ako na maono, pia tena wewe kuwa na maono ya kusimama na yeye, kumsaidia hiyo maono, sio maono ya kumrudisha chini. Tena ukikuja in the church as a youth, there is a big vision from the servant of God. Now, you need to have a vision in the vision. Now, when you have a small vision in the big vision, the need of the small vision in the big vision is to support. Somebody say to support. Say it again, to support. Say it again, to support. So the need of the small vision in the big vision is to support. And let me tell you, when you support, you are also supported. When you come to a church like this, and then you find this big vision. Now, wewe, kutokana na maono yako either ya music, ama maono yako ya catering, ama maono yako ya kufanya hii na ile, when you submit a small vision into a big vision, the small vision supports the big vision. And when you support the big vision, as you support, you are also supported. I think you should clap hands to Jesus for that. Yes. Nilienda kwa kanisa Nairobi and then nikakuta hii kanisa, it was just starting. Walikuwa wameweka makaratasi around na makaratasi juu. And so I met a man of God and he didn't have the money, and then he told me, young man, what can you do? Nikasema hata mimi sijui naweza kufanya nini, lakini naweza kuanza kufagia huku, kukatakata manyasi. And you know, I had gone to school, gone to college. And so tukiwa hapo sasa kazi yangu, the man of God told me, no, you can do what you can do here. So kazi yangu ilikuwa ni kuosha toilets, kufanya fanya mambo hapo, kuenda kwa mchungaji, kufua nguo, kupasa, just like that. Let me tell you something. And I would like you to write this down. Every vision comes from the loins of another. Hiyo ng'ombe imesema amen. Umesikia ng'ombe imewika? Every vision comes from the loins of another. What you support, you become. Karabosadakasha.
Nikaanza kucheza cheza keyboard na guitar, kuimba, kulead praise and worship, kukata nyasi, kuosha gari yake. Service will always beget greatness. Kumbe, I did not know that I was developing myself for the nations of the world, honestly. Sasa wakati unakuja church na unakaa tu unanyamaza, ama unakuwa na ma-attitude hapa na pale, you are killing yourself. So when you get married to a person, when you begin to relate to somebody that has value, I ask you, I request you, begin to relate with the people who have value, not just jokers. Amen. When you meet a joker who is going nowhere, he wants to go with you nowhere. Are we talking, friends? Oh yes. I know you are listening. And I know from yesterday people have been writing notes. Hizi notes unaweza hata andika kitabu. No, hizi notes. Sasa unaweza kwenda kuandika kitabu uuze. Because your pastor is a man of information. He brings information after information. And let me tell you, kama hamjui wapendwa, you have a good pastor. Clap hands to Jesus for that. Amen. I'm not just bringing him up. No, I can tell because I normally listen to the teachings they normally send me. And your pastor has substance. He takes time to prepare. And I was even wondering, mbona leto angepelekwa huko Nairobi, Mombasa. But also you are important, and that is why you need him. Somebody say, I am important. And one thing, man of God, that the Lord spoke to me as I've been coming here, I've been listening to God. I hear the Lord saying that this church has a potential for great growth. Yes. Uto tumakofi tuwili. Let me say it again. This church, now this is not from my flesh, this is from my spirit. I hear the Lord saying, because I've been praying in the office and then as I was coming right here, mambo na church na mambo spiritual, we are not religion like other religions. Sisi ni watu wa kusikiza Roho Mtakatifu. And I can hear the Lord saying, this church has a potential for growth. Malakoriba. Unaona watoto kama huyo mtoto mwenye ako na mwaka moja, miaka mbili huyo. These are the future pastors. These are the future ministers. And so that is what I mean. This church has a potential for growth. Na wengine vile mtatoka hapo mwende America ama mwende Germany, you will reach there and you will still be hearing that what you began together with the man of God has grown and it is causing a blessing in the village. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So church, wakati tunakuja church, we have also to listen to the Holy Spirit. You see, that is why the teachers of the word, sisi sio kama walimu wa choka, tunataka tumalize syllabus. Hapana. We have to minister to the lives of people. Because when you come here, you have a need to be ministered to. Thank you, Jesus. So there is a potential for growth. When I look at the vision, the Bible says in the book of Habakkuk chapter 2 and verse 2, that at the appointed time, at the appointed time, the vision will speak. Hiyo ni kumaanisha wakati inaanza haikai kama hiyo. I like making examples with the kids. If that kid, huyu kasichana katakuwa governor, saizi you're not seeing a governor. You're not seeing an MP will be standing on the television and speaking. But you see, inakaa kama uongo sahi when we speak it. But at the right time, it will speak. So, hii maono msiogope ati yo ni 40, 50 million. Don't worry. Mungu hajakuuliza pesa. Mungu ako na pesa. Yeah. Na Mungu, God can cause people to meander from nowhere. And I pray that God will cause people to meander from nowhere. May God cause people to meander from nowhere. And I'm telling you what I know. God called me to go to Rwanda, Kigali, to do ministry in Kigali, Burundi, and Congo. So, wapendwa, mi nikawacha church Kahawa in Nairobi. And I had not known anybody in Rwanda, wapendwa. So when I went and I arrived there, when I speak French, they are speaking French and Kinyarwanda. Then I was forced to learn French and Kinyarwanda. Now, In that learning French and Kinyarwanda, God just caused a miracle. Nikapata a church ya kuwa missionary kwanza. Then I became a missionary for almost 3, almost 4 years. And then we started church. Things were just happening like this. Let me cut it short to tell you, to give you the testimony that I want to give you. When God is in the thing, it speaks by itself. So I want to start a church. I have no money at all, but I have a vision. I have a vision. So siku moja nimemianda hivi, nimetembea, and then nikakuta Nigerians, Congolese people, wazungu wamejikusanya pahali, watu wa mabusiness wamejikusanya pahali, they are doing their business. And then nikaenda nikakaa hapo, nikakaa hapo. At the end of the meeting wakauliza, ni nani hapa mwenye sio mmoja wetu? You can greet us. We were like 7 people. So we stood up, we were greeting people, we were greeting people. At my time, I stood up and I said, I am a pastor from Kenya. I came to Rwanda. God has called me to start a church here. Do you know the next thing that I saw? I saw those people stand up and then start bringing dollars to my legs. They collected for me 1.3 million Rwandan francs. Unajua wewe unaona kama, ati people that you don't know. That is why I'm saying, unaona hii kitu, Pastor, don't worry about this thing. This thing will be built in Jesus' name.
Amen.
Na unaona hii mashamba hii? Hii mashamba ni yenu.
Amen.
Ninasema ni yenu.
Amen.
Ninasema pole pole ndio nisishikwe. Hii mashamba ni yenu. Because somebody might be sitting there, hey, unasikia anasema nini? Hawa ndio wananyang'anyanga watu. Hii mashamba ni yenu. And for at the right time it will speak.
Amen.
So mwangalie jirani yako, mwambie usikufe haraka mpaka tuone hii kitu. Vision is for an appointed time. So have a vision. And when you submit your vision into a vision, you will realize your vision.
Amen.
Unajua, the theme of this conference is realizing
The vision.
the vision. So I'll tell you something. One of the major ways to realize your vision is to submit your vision under a bigger vision. Oh yes. Yes. Mama hawezi kuwa na jamii peke yake, but when it comes to a man who has a vision, and then she submits her vision into the bigger vision, na wanashikana na mzee bila kupigana pigana hapa na pale, na haimaanishi mzee hatakuwa na weaknesses hapa na pale, hapana. Amen. Yeah. Anasahau mama na weakness hapa na pale, lakini tuko hapa kujenga. That is the same thing. When you come to church, don't look at the weaknesses of the pastor or the leaders. The women leaders atakuwa na weaknesses zake, labda anakasirika kasirika haraka, usijali. Lakini wewe submit your vision under her vision, and your vision will only be realized when you submit your vision under the vision. Hawa ndugu wenye wanachukua videos, wenye wanacheza keyboard, angeenda kwa nyumba yake anacheza keyboard. Ati kwa nyumba yake anaimba na worship. No. But when he comes here where there is a big vision, his vision will be realized. My sister who is serving in the office, ungekuwa kwa nyumba yako utengeneza ka ofisi kako. Unapika chai, unaweka, unakunywa mwenyewe. It can't go like that. You have to bring your vision, your small vision, throw it in the bigger vision. Then, in the bigger vision, it finds a ground to grow. Yes. Wakati nilikuwa naimbanga na lead praise and worship, nacheza guitar na keyboard, hapo ndipo sasa my small vision into a bigger vision. Na sikuwa nalipwa anything, by the way. That is why, let me tell you, when you are submitting a vision into a vision, don't look at what you'll be paid, because you are building a bigger thing.
Amen.
You can be supported here and there, but that is not enough. My pastor told me, young man, kama unataka kwenda ukuwe msanii, hiyo ni sawa. Lakini kama unataka kujenga future, stay here, be committed. Tukajifundisha commitment hapo. Bwana asifiwe. So realizing your vision, you have to submit your vision, small vision, into a bigger vision. Umejifundisha kitu?
Amen.
Clap hands to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So tukasema commitment. Sema commitment.
Commitment.
Sasa wakati uko na maono yako, commit yourself there. Commit yourself there. The Bible says in the book of John chapter 12, in the book of John chapter 12 and verses 24, that unless a seed dies, unless a seed dies, It abides alone. Sasa commitment is to give yourself like a seed to die so that you can flourish. Amen. Sasa kwa maono yako na kwa maono ya church needs commitment. Where there is no commitment, there is no growth. Where there is no commitment, there is no flourishment. Na nikawapatia mfano wa a man who doesn't commit himself to his family, mama ndiye anang'ang'ana hapa na pale kulipa fees, unakuta kwamba hiyo jamii haiende, inabidi wasaidiane. Bwana asifiwe. Na unakuta jamii yenye baba amejitolea, ako responsible, hata hiyo jamii inang'ara.
Amen.
There is power in commitment. So commit yourself to your own vision, maono yako, biashara zako, maisha yako. If you need to go for some training, go. If you need to do this and that, do. Also, commit yourself to the vision of the church, God's vision. When you commit yourself to the vision of God, you build your own vision. Na tukasema it brings increase, it brings promotion. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu zingine wapendwa, sio za kuombea, ni za kujicommit. Yes. Sio za kuombea, ni za kujicommit. The other day I went to preach in Bungoma. You know, I've been going to, no, Busia. And so we are doing conference there, and there is this young lady who was serving us all the time. She serves us, and I was asking the pastor, what do you pay this lady? And he said, no, we don't pay anything. In fact, she's doing some teaching wherever, and she's struggling here and there, and she had done something to do with the HR. Now, after a year and a half, almost 2 years, I'm in Nairobi in Kitengela, and then we are seated down, we are eating, and then the man of God comes and says, we are looking for a lady who has done some HR. Guess who? Guess who we guess? Guess who we pick? Is the little girl in Busia who was serving us. Now, her service that was not being paid, it paid forever.
Amen.
Karabashedahasa. I want to tell you something in the spirit, and I want you to catch it. When you are doing what you know, you are building a greater thing that you don't know.
Amen.
When you are doing what you know, you are building a greater thing that you don't know. When you are doing, wewe uko tu hapo unacheza keyboard, una connect vyombo. Haujui what you are, what I mean, wewe uko tu hapo unakuja church kufagia church and nobody even notices you. Wapendwa, when you are doing what you know, you are building a greater thing that you don't know. Karabashata kozala. May God give us an understanding.
Amen.
Yes, when you are doing what you know, you are building a greater thing that you don't know.
Amen.
And I like giving testimonies. Mimi niko Nairobi, I'm just committed to the work of God, and the guys we went to school with wananichekelea, oh sasa wewe kanisa kanisa kila mara, kanisa kanisa kila mara. So kazi yangu ilikuwa ni kuosha toilets, kuosha magari za mapastors, kukaa pale, kufanya lunch hours, morning glory. Hey, now guys were like laughing at me. Ngoja sasa wakati the bishop received a word and said, now we want a young man that we can sponsor to Europe and go to college. Guess who they choose? The one that was being laughed at. When you are doing what you know, you are building a greater thing that you don't know. Please, if you don't get anything, just get this.
Amen.
Hii kukuja hapa kuarrange viti, kusaidia mchungaji, kukuja church. When you are doing what you know, you are building what you don't know. And in a short while, I'll be giving you killers of vision. Killers of vision. But I'm still at the recap. When you are doing what you know, that's why when you are doing what you know, do it with all of your heart.
Amen.
Na hata usitaki ati ujulike. Hapana, kuna mwenye anaona in the secret. Naye anajua kulipa zaidi. When you are doing what you know, you are building a greater thing that you don't know.
Amen.
Come back to the lady in Kitengela who came from the village.
Now, they are planning for her to get to the United States of America. Yeah, because the lady has been a great blessing. You see, when you are doing what you know, you are building a greater thing that you don't know. Clap hands to Jesus. Amen. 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 And so, number one, we talked about commitment. Commit. Wakati you know, the Bible says in Colossians 3:21 that whatever your hand finds to do, do it with all of your heart. Whatever your hand finds to do, do it with all of your heart. Kama wewe ni mwimbaji, weka uzito yote hapo, kwa sababu unajua hautakuwa hapo milele. Bwana asifiwe. Weka uzito yote hapo. Kama wewe ni wa kufagia huku, useme sasa unajua hapa sio pa kufagiliwa, unaona? Hapa wakati mtaweka tiles ndio wakati. No. Do it with all of your heart. We lived in a house yenye haikuwa imeplastiwa and we could keep it clean. You see, when things are like this, you are under a test. Did you hear what I said? Yeah. Uko nyumbani uko na karoom kamoja ama uko na nyumba ya matope, keep it clean. Because hiyo inaonyesha standards zako. You know, excellence is not expensive. Are you listening? Usingojange ati wakati mtajenga hiyo kanisa ndio mtajua mimi nitaimba. Wakati huo nitavaa uniform. If you cannot do it when we are here, when we are here, don't come. Don't even dare. Usijaribu hata kukuja. Don't even think about it. If we cannot see your big thing here, here you are not wanted. Somebody say commitment. Say it again, commitment. Now let me get out of, a little bit what I'm forgetting. Yeah, I said a few things like you cannot get time for God. You create time for God. Yeah. In life, usiwe mtu wa convenient ati sasa uko convenient, sasa mambo iko sawa. Hautapata time. And so don't tell us, oh, mnajua mimi niko na mtoto mdogo, niko na watoto wawili. Hapana, jipange. I said jipange. I said jipange. Anything that is of value for you, you give it time. I will say it again. Anything that is of value. We used to have three teams, praise team, a choir, and another team called the band. And we used to sing, compose songs, do a dance. And so we used to say that anybody that comes there, hatutaki kujua sijui ati, oh, wewe uko na mama mtoto watu. Kama huwezi kaa, kwa sababu huwezi kosa kuja practice, alafu Sunday unakuja tunaimba, wewe unatafuta karatasi ya hiyo wimbo yenye tunaimba, ndio hakuna Mungu. You don't deserve to be there. Did I say something?
Yeah.
Don't hate me, I'm just talking to you. Bwana asifiwe. Yeah, you cannot get time, you create. Na ndio maana wakati tunaenda kazi zetu tunakuwa very serious, lakini wakati tuko na mambo ya Mungu haibidi kuwa hivyo. Ndio unakuta tumestagnate all the days of our lives. Number two, tukasema for you to realize your vision, you need to build up a prayer life. You need to build up a prayer life. Mtu mwenye sio mwombaji anakuanga very empty in the spirit. Yaani kwa mambo ya kiroho hashiki, hakamati, ni mtu wa attitude, ni mtu yani there is emptiness. Even if when they talk, you see, you can sense a lot of, you know, we are not called to be religious. We are called to be spiritual and to have life in the spirit. Yaani wakati nakaa na wewe ukiongea na mimi, nasikia kama I am drinking something from your spirit. Ninakaa ni kama I have come from prayer. Sio maongezi tupu. And you see, that one can only be built on our knees. Learn to spend time on your knees. Talent is enough. Talent is not enough. We have to coat it with a life of prayer. So wakati tuko watu wa maombi, unakuta kwamba when we are on our knees praying, God drops visions. Karabashatakuzalakata. When we are intimately relating with God in prayer, like the way a husband and a wife relates intimately, and then a seed is planted, then a kid is born. When we are intimately relating with God in the secret place, that is when now a seed of visions, of what you need to Planted. Sasa unakuta watu hawana maono, wanaelea tu kwa sababu they don't get intimate time with God so that the seed can be planted in their hearts. The seed of visions, seed of your family, seed of your ministry, seed of where you want to go. God has not called us to finish up in Kenya, all of us. And some of you, I want to meet with you in airports in Jesus' name. Some of you, I want to meet with you abroad in Jesus' name. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Somebody please pray in the Holy Ghost with me for a minute. Let the word sink. Latako zalikaria mabrekambani of prayerful people. We walk, tembea na watu waombaji. Wakisema tunaenda kesha, tunaenda pamoja. Na isifike pale unasema ati, oh, sasa mimi siendangi kesha, oh, bwanangu, oh, na na na. Naonanga some ladies, they know how to trick their husband to give them money, but they don't know how to trick them. Kila mara wewe tu ni maex, oh baba, oh. Lakini wakati unataka pesa, hakunanga ati oh baba. Unajua kumtrick. Ukiamka asubuhi unamuuliza utakula mayai ngapi? Kumbe unajua tu kwenye unaelekea. Utakula mayai ngapi? Unaenda wapi leo? Viatu zimeshabrashiwa. Baba anashangaa. Na hizo masiku zingine kumbe mama ni mwerevu. Women are very wise. Hiyo mayai utalipia. And so, friends, utalipa. Bwana asifiwe. So walk with the company of prayerful people. Number 2, develop a prayer pattern. Develop a prayer pattern. Anything that you don't plan for, you're planning to fail. Yeah, you're planning to fail. Nilikuwa naonanga mama yangu every day saa 11, every day saa 11. Na alituzaa tukiwa watu 10. So alikuwa anaombea kila mtoto, kila mtoto mpaka anafika mimi ndio wa mwisho. Sasa nilikuwa nangoja hapo, wakati mwingine nakaa hapo kwa dirisha nasikia vile anaomba, ili akifika kwangu nisikie ananiombea nini. So siku moja nilikuwa nimeasiasi hivi nikasikia sasa, oh baba saidia huyu mtoto. He, nikatambua kumbe nimeanza kuwa muasi. I need to change. But her prayers have really worked and they are still working. Unaona maombi, the prayers of a woman, hata kama mzee anaenda hivi atasimamisha jamii. I'm telling you. Amen. Maombi ya mama, God respects the needs of the women because women, they have soft hearts. Na ndio unaona hata church, sijui huku, lakini hata church unakuta the most people that are supporting the church, it's the women. Lakini wazee wanakuwa wagumu, shingo upande. Mwambie toa tithe. Lazima umtishe, utakufa. Oh, utakufa. Mungu atakuua. And then ukishamtisha tisha, atishikangi miaka yote. Lazima utafute tena kitu ya kumtisha tena. Lakini wamama, they just speak. Thank God for the women, and most of them are here. Clap hands for yourselves. Amen. Amen. Hata wakati wa Paul alikuwa anasapotiwa na kina Lydia, kina nani. Women are a treasure in the church. I say women are a treasure in the church. Amen. Na ndio maana mtu asikutoe hapa, because God wants to bless you right here. Hallelujah. So develop a prayer pattern, walk with the prayerful people. And number 3, we say exercise. Wakati unakuta mtu anasema nimeomba for 1 hour, na wewe unaona kama 1 hour. There is a brother who was telling me, 1 hour. Mimi dakika 7 nakuwa nimemaliza, sijui 1 hour mnafanya nini? Nasema, thank you Father, hallelujah, glory to Jesus. Anaanza kuiona. Begin to exercise. Be filled with the Holy Ghost. Bwana asifiwe. Because if you're not filled with the Holy Ghost, you don't know how to pray. Na hiyo Holy Ghost unafili wangu na kuwa na desire. The other day I went to a place and I was preaching and I found out that nearly all the praise team hawajajazwa. Sasa unaona, si ati hawawezi kuimba, lakini they will be so limited. Ukiwa praise team na haujajazwa na Holy Ghost, utakuwa limited. When the Spirit of God begins to move, you will tamper with the Holy Spirit. And when you're not filled with the Holy Ghost, the Bible says in Romans 8:26 that and the Spirit of God intercedes for us with groanings. We don't know how to pray. Kwa sababu wakati hujajazwa na Holy Ghost, Unaomba tu maombi ya religion tu ya pale, hiyo level tu. Lakini when you are filled with the Holy Ghost, Romans 8:26, the Bible says, and the Spirit of God, we do not know how to pray, but the Spirit of God helpeth us to pray with groanings that cannot be uttered. Wapendwa, kama hujajazwa, hii conference isiishe kabla hujajazwa. The other day I was preaching in Kingdom Seekers lunch hours, and then when we finished, na unajua huko ni watu ni wengi, and then kuna hao mabouncer wenye unapelekwa na wao kwa ofisi, you don't touch the preacher. A lady ran, she ran, and when we were entering the office, she came and held me and said, man of God, pray for me. She knelt down and she, I want to be filled with the Holy Ghost. Now, mtu akiwa ready kuwa filled, hata umwekeleange mikono, unaweza kujazwa ukiwa hata nyumbani. So the thing is, are you ready to be filled? Are you ready? People should be filled. Yani Mungu anataka tupeleke hii Ukristiano juu kuliko religion. Na unaona kama Mungu alikutoa kwa religion fulani ni kwa sababu hapa alikuleta on a higher life. So usikue mpaka praise team na hujajazwa. Wakati watu wanaomba hura baralala, wewe unasema Sundays, Sunday mami. Haujajazwa hii miaka yote. Ni kwa sababu you don't have a desire. Have a desire to be filled with the Holy Ghost. Oh yes. Hata kama utaenda ushike mkono ya pastor mwambie, man of God, leo nimekuja, sijakuja counseling. Najua tunauanga watoto watu wa Mungu na counseling, hata vitu kidogo tu, hata zenye unaona hii ni common. Unataka counseling. Na zingine inabidi ujiombee mwenyewe. Go and hold the hand of the man of God, please. Kneel down, tell him, please, I want to be filled with the Holy Ghost. Bwana asifiwe. Now, quickly, let me give you the killers of destiny. I mean, the killers of vision. The killers of... Are you learning something?
Yeah.
Thank you, Jesus. The killers of vision. The killers of vision. Wapendwa, Mungu amemaliza kazi yake, sasa inayobaki ni yetu. Na ukumbuke nimekuambia, learn to take your small vision, throw it into the bigger vision. In the bigger vision ni mazingara mazuri ya kugrow. In the bigger vision, there is protection in the bigger vision. Kwa sababu ukifanya kitu yako huko mwenyewe hata penye mtu hakujui. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Killers of visions. Maono yenye uko nayo na maono ile kubwa yenye umesubmit kwayo. Kuna killers. Now, kuna pepo inaitwa the demon of hot temper. Hiyo rafiki zanguni, hiyo ni weapon kuliko panga ama machine gun. The demon, the spirit of hot. Unaosikia hot, sio cold temper. Hot. The demon of hot temper. Vile nimekuwa kwa huduma, nimekutana watu wana kasi, akikasirika. Siku moja vile tulikuwanga choir and I was training the choir, and then kulikuwa na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Mwirori hapo nyuma. Sasa dada moja, si unajua wadada ndio wanakuanga soprano alto. Wandugu wanakuwa huko tena na bass. Isn't it? So me I was just training. Now watu ni wengi, ni almost 42 people. So sijui dada alifanya nini as we were singing, and then she stepped on brother Mwirori. Hey! Nilisikia idiot, stupid. And you know, you are an idiot. And this sister was trying to, Njeri, she was trying to beg and then, please, please, sikumani, idiot. I said, God have mercy. Sasa unaona, tukiwacha anger idevelop ndani yako, itafinya your vision. Amen. The only anger that we are allowed to have is when people are doing bad things. Are you listening? Sisemi ya kwamba unaona watu wanafanya vitu hivi na wewe unaona tu ni sawa, Bwana asifiwe, glory to God. Wewe ni mjinga. Lazima usimame useme this one cannot go that direction. Amen. Kwa hii kazi lazima watu wakuje mapema. Kwa hii nyumba people have to behave Like when you come to live with me, every Sunday the door is closed. Nobody's staying at home. So huwezi kuja ati anko, mimi ni anko yako, ati wewe uendangi church ama wewe ni Muislamu, tutafunga mlango. Ama ucheze cheze kitu kingine. I like cleanliness. So huwezi kaa hapo ati umekula unaona vyombo tukuje tuko utaenda kwenu. Bwana asifiwe. So don't take me wrong. I'm not saying that uache mambo inakaa hivi. Hapana. You have to speak. You have to rectify things when they are going wrong. Ukiona watoto wako, unajua kama watoto, Biblia inasema kiboko inatoa ujinga. Do you know that? Yeah, kiboko inatoa ujinga. So you can't sit there at with the 3 old year, 5 year, ati mna reason na wao, oh, please, unajua wewe ni mzuri baba. Utaharibu huyo mtoto. But look, he could get angry anyhow. You have come to church, you are with the people, you are in the place of work, you are getting angered, towards your husband, towards your wife. It can kill that marriage, it can kill that job, and it can kill your promotion. So what we need to do is to have what we call self-control. Somebody say self-control. Kama huyu ndugu Mwirori nakwambia, alihitaji tu self-control. He had a problem. Alihitaji tu self-control. And he got married. Hawakukaa hata na bibi for some time. Hawakukaa because we knew. We were praying that Sister Mary will just, dada alisema, hiyo nimeshindwa. He married again, married again. So, you see, and the brother was very good, very good brother. But now when that anger now, vitu kama anger na vitu kama hizo sometimes zinakuanga in our roots and we have to learn them and deal with them. Kwa sababu ukiona hii kitu iko kwa ndugu yako ama kwa dada yako na tena na tena, basi hiyo ni kitu inataka kukula your generation, you have to fight it. Did I say something?
Yes.
Yeah, vitu zingine unakuta ziko in the roots. Sasa you have to know, to learn how to uproot them so that you can move to the next level. We were in school in Norway and then there was this brother mwenye ni ndugu wa kuongea na kukosoa kosoa, na unajua wazungu hawatakangi kukosoa kosoa kiujinga. So one day we have come to class and then the teacher is right there and this brother is standing up and saying that, do you know what they did? They just went, took his baggage, gave him his passport and said, you are being deported back to Kenya. Na hivyo ndivyo iliisha hivyo. So anger, somebody say anger. Lift up your hand and say, Lord, deliver me from anger. Please take a minute and pray that. Lord, deliver me from anger. Deliver me from anger. Deliver me from anger. Father, give me a self-control. Give me self-control in the name of Jesus. Give me a self-control in Jesus' name. So, hiyo ni kitu ya kudeal nayo again and again and again. Unaenda unamlilia Mungu in fasting. Bwana asifiwe. Yeah, unaenda unamlilia Mungu in fasting. We used to live with a man who used to beat the wife like a snake. And I was asking Mama now, please, because many times we could go and separate the beatings. Na ndugu ameokoka, anapenda Yesu. So anapiga mama, mama vimba huku, kesho sasa anampeleka hospitali maneno. Na mama anafuata tu. Then I was telling mama, mama, you have a problem. Utakufa. You don't stay in a place like that. Because hicho kienga kinaendelea kugrow, kugrow, na one day kitakuweka chini. And also in Rwanda I lived near, now it's not a man, it is mama who used to beat mzee. It's mama who used to beat mzee. Sasa huyo mama na alikuwa na makucha. Pepo yake ilikuwa ni ya kugwara mzee. So hiyo makucha unakuta siku mzee amegwarwa kama na ego. Na nauliza mzee, na wewe anakugwara ukiwa umeangalia wapi? Baba anakugwara because you know he was my friend. So siku moja naona ametoa shati, mama amegwara huku na hizo magwara zinaenda yaani anatoa juu anapeleka chini. Nikaambia mzee, you will die. Then nimeketi na mama namuuliza maswali, namuuliza mama, na shida ni nini? Unajua mama aniambia nini? Alisema mimi hata sijui ni nini inanifanya.
Ninakuta nimegwara mzee, naanza kumhurumia tena. Tunaenda hospitali na nachukua kitambaa ya maji tena naanza kumtibu. Akishapona tena lift up your hand and say, not my portion. Vitu zingine tembea uone mambo. Mimi ukinigwara hiyo mara mbili tutaonana. Kesho yake my friend tutaonana vizuri. Hata sitakupeleka polisi, I'll just deal with you. But thank God mi Mungu hakunipewa kugwara. Mungu asiwapewa kugwarana in Jesus name, not your portion. Bwana asifiwe. So you have to avoid anger. Amen. You have to deal with it. Ifinye, ipige kwa maombi. Go for fasting 1 or 2 days. Tena itamanifest kidogo, fight it. Kill it. Now, the second thing that kills visions, number two, the second thing that kills vision is what we call procrastination. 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 Hii roho ya kuahirisha, ahirisha. Nataka nifanye, nitafanya kesho. Na kesho nitafanya hii siku nyingine. Nataka nifanye, Procrastination. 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 Spelling isikujalishe, hiyo ni kitabu yako na mwalimu haendi kumark. So hata ukitaka kuandika procrastination. Hiyo it is yours, procrastination. Wakati nilikuwa shule nikiwa class 4 nilikuwa na shida na kuandika spelling. So mwalimu amesema andika tang. Tang. T O. Then mwalimu akaniambia sasa, huyo mwalimu alikuwa mzuri. Akaniambia sasa kama unashindwa kuandika tang, andika tongwe. Tongwe. That is tongue. Problem, problem. God bless you. Amen. So friends, fight that thing. Anger. Number two, procrastination. Spirit ya kuahirisha ahirisha mambo, it creates what we call stagnation. Yaani mtu ana stagnate tu. Unaona kama wakati wa kulima imefika na haulimi, saa imefika pahali unalima mwezi wa 4, karibu mwezi wa 5 ndio watu wamesha naweza ndio umechelewa. So friends, when it is the right time to do something, jump in. Kuna mtu in the book of John chapter 5, the Bible says that this man used to stay at the pool penye angel alikuwa anakuja kutrigger maji and then mtu anaingia anapona. This man stayed there for 38 years. Unajua 38 years ni miaka mingi. Naangalia hata wengine wenu hamjafika 38. Hey, 38 ni miaka mingi. Mimi I normally say singekaa hapo kwa wiki moja. Nitalala hapo kwa maji. Why should you stay in that 38 years? The demon of procrastination. Vile Yesu alimuuliza shida ni nini? Unajua alisema nini? Ati sina mtu wa kuniweka hapo. And most of us in life unakutanga tunaulizana ni nani atatusaidia? Ni nani atanifanyia nini? Believe in your own grace. Are you listening to what I'm saying? Believe in your own grace. Enda tafuta kazi. Ukikatazwa hapa enda pale. Believe in your own grace. And then, how do you conquer procrastination? There is what we call the mentality of do it now. Write it down, please. The mentality of do it now. Do it now. Do it now. Do it now. The mentality of do it now. The mentality of do it now. The mentality of do it now. Weka kuacha kuweka manguo for 2 weeks. Alafu wakati wa kufua, hey, ukiziona tu unachoka. Yaani zenyewe zinakuongelesha because ziko hivi. Sasa unashangaa nitaanzia left right. Na unajua kama ungesema like in 2 days, hata kama ni usiku nimetoka kazi, unajua saa hiyo ni nguo mbili. Yes, na kuna zingine zenye unarudianga, so labda hata ni moja. Sasa wewe umezirundika, umetupa, umetupa, umetupa. Ukiziangalia unasikia kupiga mtu, lakini ni wewe ulikuwa.
The mentality of do it now, do it now, do it now. You want to write messages to people and communicate, do it now. Na kuna kitu kingine nataka niwafundishe wapendwa. Hii maisha yenye tunaishi saa hii, wapendwa, niangalie na unisikize, inakimbia mbio sana. Hii maisha sio kama ya 1980s ama 7, inakimbia. Na ndio maana tuko na simu. Amen. Sasa kama ni time ya kucommunicate, communicate quickly. Si ati umepigiwa simu na umepata missed calls kama tatu, and then unless kama ni watu wa kukusumbua, but learn to do it now, do it now, do it now. You want to cook something, you want to go to the supermarket, do it now, do it now. Finish this, do it now. Finish this, do it now. When you have the mentality of do it now, inafika pahali hata masaa ijaenda umerest. Amen. Yeah, I've been teaching my daughter that, don't be, because she was used to a mentality of kakitaka kufua, kanafua saa 8. Na kako tu nyumbani. Ati kamekuwa busy, kanafua saa 8. Then I told her from today, start, unaona ukifua manguo saa 8 na mvua imenyeshe, hizo nguo tena kesho, if somebody wanted to use the cloth. Sasa, na I'll tell you something. Wakati unaanza kufanya kazi kama saa 8, hiyo siku imekuwa wasted. Utajikuta saa 10:30 imefika, haujapika, hauja. But if you began earlier, na unatoa chakula kwa fridge mapema, ndio iamuke maji. Amen. Then after that, do it now, do it now, do it now. Na usiwe mtu wa kungoja mpaka kuoga, unaoga saa 2:30 ati ukienda kulala. Oga asubuhi. Of course, kama unaenda shamba, that's okay. Amen. Because places are different. But the thing here is this: learn to do it now. If you learn to do it now, hata hiyo kuchelewa, unachelewa church, hautakuwa unachelewa. Shida ni kwamba kwanza unalala too late, alafu unaamuka late. Sasa maisha inaenda hivi, hata mwili wako unashangaa, tunaenda wapi? How many people are learning something? Yeah, we are. When you come to a church like this, this is a church of information. And there are three things you get in a teaching. Number one, you get information. Number two, you get transformation. Number three, you get impartation. I'll repeat. When we come to a meeting like this, and this is a conference, it doesn't matter how many people are here, we are geared towards number one, information. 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 Somebody say information.
Information.
Sema tena information.
Information.
Number two, the information number two will bring transformation. Lazima ubadilike, usikuje tu hapa the way ulikuwa 2 years. Hapana, kama ulikuwa mtu wa mahasira, sasa umeanza kunyoroka. You are here to be helped. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa mtu wa attitude na kukasirika haraka, siku hizi ukiangalia chenye kilikuwa kinakukasirisha unacheka. Napiga mtu. Number three, impartation. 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 Wakati nyimbo zinatoka hapa za uimbaji, there is an impartation. Kuna uwekezo, kuna upasho in the things of the spirit. Ndio unasikia kama ulikuja moyo ukiwa heavy, moyo unaanza kushuka. Kwa sababu gani? Impartation. Kama ulikuja na uko na uoga, sijui school fees ndapata aje, sijui rent ndapata aje. Kama ulikuja na hiyo heavy, kwa sababu impartation in the spirit, it kicks out things to do with sin, with the struggle, with the doubt. Unakuta sasa wewe ni mwepesi. Somebody say information. Say it again, information.
Information.
Transformation.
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 Impartation.
Impartation.
Say it again, impartation.
Impartation.
Na ndio maana unaona hata wakati wa mama wanakuja na watoto wadogo kanisani, usifikirie ati hao watoto the spirit is not drinking. Hapana, hao watoto hawatapotea. Children like those small children, as they continue drinking, worship, praise the word, you can't reap prostitutes from there. You can't reap just hooligans from there. Hata kama wako na hooligan fulani, wacha wakae hapo. They are receiving. Spirits drink from spirits. Are you learning something?
Yes.
Oh yes.
Ndio maana ukija, come with your children, let them stay there. Either waende Sunday school ama wakae hapa, and be careful with them. Let them not just loiter around. Let them sit. Hata wakiwa in the compound, just in the compound of the church. You know, in this compound, witchcraft cannot stand. Because where there is the word, there is power, there is deliverance, there is healing. So there is information, there is transformation, and there is impartation. Somebody say, I hear you.
I hear you.
Good. Now, and so, killers of vision. Number one, I said is what? Hot tempers. Number two, procrastination. Wacha kuairisha airisha mambo. Wacha kuairisha airisha mambo. Let me check. Thank you, Jesus. Somebody say, I'm learning. Say it again, I'm learning. Number three, what kills vision is what we call the spirit of discouragement. The spirit of discouragement. It kills your vision. Ulikuwa unafanyia kazi, oh, kumekuwa na loss hapa na pale, sasa you are discouraged. You have to learn to encourage yourself in the Lord like the way David encouraged himself in the Lord. Amen. Kwa hiyo ndoa, wakati mwingine kuna kuanga na seasons, kuna kama hakuna upendo, hakuna nini, lakini encourage yourself in the Lord. Because some things just come for a season and they leave. The spirit of discouragement weakens your heart. Unakuta unasikia very low. Yes, unasikia very low kwa sababu hakuna pesa. Look, life is full of seasons. Learn to encourage yourself. If you don't have money today, money will come tomorrow. Are you listening? If you don't have a job today, a job will come. If you don't have a good, good house will come. So long as you are here and you see, you will live for long. Lift up your hand and say, I'm here for long. Sema tena, I'm here for long. Sa vitu zingine unalilia lilia, it's a matter of time. Like I used to cry and pray, Father, give me a vehicle, Father, give me a vehicle, oh, Father. Then siku moja tulikuwa tumetoka church, sasa tunatembea with my small son. So tukakutana na kagari kingine kalikuwa kanaenda hivi miguu. Unaona tu gari tunakuwa njiani, kanaenda kwanza hata si straight, kanaenda hivi, alafu mguu inaenda hivi. Then my son akaniambia, "Daddy, yani Mungu anashindangwa tu kutupea hata kama hii." So and we were with the so the mother wanted to slap the boy. No, wacha na yeye. Ati ngai daddy. Tunatembea muda mrefu. Kai. Yani God tu. And you know the boy is very genuine. Ati God tu anashindwa tu kutupea tu hata kabaya, aturushie tu kama haka kenye miguu zinaenda hivi. Na nikaenda nyumbani kweli, I was praying and I was like, na kweli Mungu si mtu amiande tu from nowhere na kale kabaya tu kaenda miguu hivi. Hey, look, some things you don't even need to pray for them. It's a matter of time. Sasa wakati ulifika, jameni wapendwa, in less than 2 months God gave us 2 vehicles and we didn't pay with a loan, we cash. Oh yes, cash. Sasa nikaendesha gari, nimeendesha sasa nikaanza kuchoka. Tukiwa town nasikia kama niweke gari kwa nini, kwa mabega. Niweke gari kwa mabega. Sasa now you cannot be excited over something for 5-10 years. So don't be so troubled at nyumba. Oh Mungu, nipe nyumba kama hiyo. There is a better one that is coming. And your time is coming. I'm saying your time is coming. And you know, kitu chenye kimechelewa kikikuja, kinakujanga far better kuliko chenye kilikuja mbele. I pray that your blessings will arrive in Jesus' name. So, kuwa encouraged. Can you imagine kama utaishi hapa for 80 years, bado uko na miaka ngapi? Mingi. Na unajua hata siku mbili pekee ama mwaka mmoja pekee, it's a long time. So it's a matter of time. Look Your neighbor and tell them it's a matter of time. It's a matter of time. It's a matter of time. Yes. So usione kama Mungu amekuwa. So refuse to be discouraged. Yes, refuse to be discouraged. Refuse to be discouraged. Kuna vitu zenye hata mimi nimengojea Mungu na kungojea, and I'm still waiting. And I'm still waiting. But I know that they will come to pass in Jesus' name. Now, let me teach you something. Learn to live a day at a time and learn to live light. I will repeat. Learn to live a day at a time and learn to live light. Live light. Learn to live a day at a time and learn to live light. Wacha kuleta mavitu za jana leo na za kesho leo. Ati, oi, mtoto anafukuzwa school fees. Hey. Wacha afukuzwe, kuna neema. Bwana asifiwe. Na huyo mtoto ataishi. I mean, huyo mtoto ataenda university. Asipoenda university, sio wote wanaenda. Wacha kumfinyilia university yenye hana. Wacha kumfinyilia university yenye hana. You know, my daughter finished form 4 and then she said, "Daddy, mimi mambo ya university sitaki. Hata kama ningepita singeenda. Mimi nataka kukuwa nurse." And she's doing very well and she's stopping where she is. So sometimes we have to let our children just become what they want to become. Amen. So avoid procrastination, avoid discouragement. Hiyo inaua. Number what? Number 4. Kuna kitu kinaitangwa the spirit of complacency. The spirit of complacency. Unatosheka na tumambo tudogo. The spirit of complacency. The spirit of complacency. It makes people not to fulfill their visions. Complacency. Umetosheka hapo miaka nenda miaka rudi. Na uko kama huyu ndugu mwenye alisema, mimi pastor, mimi naombanga Mungu asinipee mingi sana wala kidogo sana, nikuwe tu hapo katikati. And then we were passing, kuna mtu alikuwa anajenga nyumba kubwa. So huyu ndugu naye ako na wivu, anasema sasa ujenga nyumba kama hii, watu si mtu unakufanga tu. I told him no, wewe ati hata ati atakufa tu aje. I told him, brother, hiyo ni spirit ya wivu. Wacha ajenge nyumba kubwa. Anasema hapana, jenga nyumba kubwa ya nini? Then I told him, like me, I have a vision to build a house. Sometimes tu kuleta watu kuwa entertain hapo, waende walale hapo, wakule. You know? We can't sleep in two rooms, isn't it? But you see, begin to have the mind of somebody else coming there. Sikutokee mtu mwenye atasema, pastor, mimi najenga nyumba, na wakati mnaalika watumishi wa Mungu kutoka Nairobi, hii nyumba karabosaga. Receive that vision in Jesus' name. I say receive that vision. Yeah, you build a house and you say, man of God, watumishi wa Mungu vile watakuwa wanatoka Mombasa, I want them to come and step into my house. Na hii nyumba iko na kila kitu, inashinda hoteli. Ni nani atakataa kuja hapo? Utajenga na nitakuja kulala hapo in Jesus name. Kuna mtu anasema, pastor, wacha kutusumbua, enda kwa hoteli. And so, we do big things. You will buy a bigger car. Wacha kununua kagari ati wewe na bibi yako peke yake. Nunua gari, ukipatana na wapendwa njiani, tunaenda kanisani, ingieni. Na useme mwenyewe anakwenda matope asiingie. Wacha waingie wakanyange huko na matope, ubarikiwe. God is bringing you up higher in Jesus' name. I said God is bringing you up higher. Refuse kutosheka na tuvitu tudogo tudogo. Where you are, thank God, but trust God for the best. Amen. Na ndio maana hata wakati unakaa na nguo fulani, sasa hiyo nguo inakaa imechoka, hata ikiwa bado iko mzuri, give them, because when you give, you create a room for more. Unakuta mtu ameng'ang'anilia nguo, Mungu amembariki hata amenona, lakini hey, nguo unajua ilikuwa expensive. Hey, unaona imemshika, lakini anaenda hivi. Umebarikiwa, release it. Yeah, don't stay with a cloth for 5-10 years. Ati hii nikikumbuka vile nilinunua nilipata shida sana.
Be a giver. When you give, you create a room for more. Amen. Somebody say complacency. Say it again, complacency. Always learn to want to have more, not for yourself, but to help somebody else. Kama utakaa tu hapo ni wewe na watoto wako wawili watatu, you are selfish. Did I say something?
Yeah.
Oh yes. You are selfish. Yani you are just there. Think about somebody else. Now, let me tell you, when you think about somebody else, somebody else will think about you.
Amen.
Yes. When you think about somebody else, somebody else will think about you. Yeah. Wakati wa wazazi wetu nilikuwa naona mpaka hata mama amepika kuku, anaenda kwa jirani anampelekea some piece. Although sasa siku hizi ukipelekea mtu atatupa kwa sababu atafikiria ni sumu umemwekea. This is the life of today. But you see, I could learn those days in the village, watu wangekuja, they are singing together, na tumepika maenjera pamoja, and the people are eating. Mi naomba hizo siku pasa. Unajua siku hizi tumekuwa dignified. Na hiyo dignified haitusaidii. But now what you can do is that, brethren, invite brethren to have fellowship in your house. Cook for them. Listen, there is something to do with cooking for people and eating together. I'm telling you, it bonds people together. It opens up us for spiritual ministration. Wewe umekaa tu mpaka sufuria kenye unapika nako ni watu wakiwa wameenda sana ni watatu. Huko nyumbani kwako hujanunua sufuria kubwa ya nini? Wewe ni mchoyo. Okay, sio wewe, ni wale wa Moro. But you're learning something, isn't it?
Yeah.
Lift up your hand and just pray in the Holy Ghost for a minute. Kalabaha salibakaria mandolo labas. There is something else that kills our visions. Na hii ni kitu tunaita lack of exposure. Lack of exposure. Lack of exposure. Lack of exposure. Sasa unaona, unaweza kuwa usher mzuri sana kwa hii church. Amen.
Yeah.
Na sasa ushering yako, you have a good heart. Lakini you see, things change and things change, take new dimensions. Sasa, for you to become a good usher who is current, mark my words, because one thing that I teach in leadership is one keys to make a leader to be consistent and to remain on the top is what we call the spirit of being current. Yani kukua current ni kufanya mambo ukisasa. Bwana asifiwe. Yeah, my father used to preach with unaona hii ki microphone ulikuwa unatengeneza na mabati. Yesu anasema na, na, na. Sasa nikikuja hapa na hikyo mtatoroka because hizo enzi zimekwisha. Sasa tuko na microphone. Amen. So one key to make a leader to remain on the top and consistent is what we call the spirit of being current. The spirit of being current. Yani kuwa wa kisasa. The spirit of being current. Now, you cannot be current if you are not exposed and knowledgeable. I know you are learning. Yeah. Now, being current does not come on silver plate. You have to learn. You have to be exposed. A leader lazima aangalie stories za being current kwa sababu hata kuna nguo zingine zenye haubidi uvae if you lead some people. Mi naomba unielewe. Amen. Ndio naona siku hizi kuna jengo makanisa kama hizi zenye juu si mabati, kwa sababu you know the space is growing so small, so huko juu there is a way we can play around with it na watoto wanaweza kuchezea huko juu. Bwana asifiwe. Sasa check the spirit of being current. Unaweza kuta sasa a church like this, ukiangalia the season that we are in, vitambaa sasa Zinaenda zikitoka. Bwana asifiwe. Na kuna kitu inaitangwa gypsum yenye it can be put right here. The spirit of being current must be observed in your house, in your life, in the church. And because all of us are working together, hauwachi ni mchungaji peke yake mwenye anafanya hii mambo. You can go to pastor and tell him, sasa pastor, siku hizi hizi nini zinakunywa sana. Kuna zile zinaitwa saving, kuna zile zinaitwa mnazijua hizo za kusave energy, isn't it? Eh? Energy savers. Yes. You come in this church and you say, man of God, we have to change, we can change this and that and that. You know? Hata kama church iko hivi, pastor, we can buy those boards, na badala ya kuweka hizi vitambaa, we can buy those boards na tuweke in the church, tupake vizuri. The spirit of being current. Somebody say amen. Say it again, amen. Yeah, and then as time is going, utakuta sasa plastics zinaenda zikitoka. Shalaba. Take a minute and pray in the Holy Ghost. Kalauzari. Tunasikianga kuna mkutano Mombasa, kuna mkutano Nairobi. Amini Mungu, jipange uende. Bwana asifiwe. Kuna mikutano naendanga, like in South Africa, I just go to a meeting and even nobody knows that I am an apostle whatever. Naingia kwa mlango hapo, maasha soniambia, wait, kaa huko. And like I met an usher, a lady, now we are telling you to go there. And you have your cap, remove your cap. So, oh, I'm sorry sister. Na nikamdada tu hivi, kana ni harass. Unajua ningesimama hapo niseme, do you know who I am? I will put a curse on you. Thank God pastor alisema yeye alaningi watu. Utakutana na ma Nigeria sugu. And I said, what did you tell me? Do you know who I am? From today. So I go to meetings like those where nobody knows me. And you kaa hapo, toka, simama. Wakubwa wamekuja sasa, wewe toka, enda nyuma. And I'm just like that. Now, mikutano kama hiyo ninatoka nikiwa nimejifundisha a lot. Na unakuta hata usher wa huko anaweza anza huduma. Bwana asifiwe. Sema exposure. Sema tena exposure. Unajua unaweza fikirianga penye huko wewe ndio the best, unapigiwa makofi. Kumbe you need to grow. Okay. Kule nyumbani nilikuwa napenda chai ya my mother sana tukiwa wadogo. Unajua tulikuwa tumetembea. Sasa siku moja nikachukuliwa with a friend tukaenda kwa familia ingine ya Mama Margaret. Sasa huko kwa Mama Margaret tukaletewa chai. Vile nilikunywa hiyo chai, nikasema ya hiyo chai imewekwa nini? Mama Margaret akasema kuna tangawizi na kuna sijui cheberekele nini. Mimi nikasema mimi nataka kuishi huku. Kama nikauliza, hii ndio mnakunywa every day? Akasema yes, hiyo ni common hapa. Mimi nikasema mimi sirudi kwetu.